Karibu Tuzo Online.
Cristiano Ronaldo mpya. Ronaldo kasha expire, sasa hivi amekuja Cristiano Ronaldo mpya wa Afrika. Hatari sana. Ogopa mtu ambaye robo chance sio half chance. Robo chance anakuadhibu. Si umemwona huyu Essomba Onana? Mtu ambaye amepokea pasi ya kwanza alipokea kwa Kibu Dennis akaweka kamba. Ya pili kwa Mzamiru Yassin akaweka kamba ya Selemba. Mimi wachezaji wa Simba siwajui vizuri. Mzamiru Yassin akaidondosha kwa nani? Kwa Mwamba akadondosha kamba.
Kiungo punda.
Umemwona mwanaume Ayubu ambaye alikuwa anapigwa mawe na mashabiki wa Simba. Leo unaweza ukasema Ayubu ni mzuri kwenye save kuliko Djigui Diarra. Ayubu the Globe ni mzuri kwenye save kuliko Djigui Diarra. Mwanamume yule pale Mwarabu amekuja kuleta mapinduzi kwenye goalkeeping.
Kwa hiyo unaamini Simba ilivyo leo mngekutana nao nini kingetokea?
Kwa Simba namna ambavyo wamecheza leo na mtu ambaye ashika nafasi ya pili barani Afrika. Namba ya kwanza Al Ahly, namba pili Wydad Casablanca. Yanga angekufa cha nguruwe.
Bana, kwa hiyo tu
Mimi nakwambia kwa sababu gani? Yanga tunaingia tumheshimu mpinzani. Yanga angeenda kule Algeria akacheza na Sia Beruzi akamheshimu, angepata matokeo.
Angepata matokeo kweli.
Lakini Yanga tumeingia kule tunacheza tu, tunafunguka muda wote. Tumepigwa goli 3. Mashabiki tumeumia. Tuna timu nzuri mno, tunafungwa na wale.
Lakini juu kuna kilemba hapa.
Hiki si tano, tumeambiwa kusahau wanadamu. Kwa hiyo namkumbusha ndugu yangu mweusi hapa Mwarabu. Namkumbusha kwamba tarehe 5
Lakini si ana uwezo wa kujitetea kwamba Simba yake haikuwa bora kama hii.
Simba haikuwa bora kwa sababu gani? Walikuwa na msuguano pale ndani. Unajua siku zote panapovuka moshi moto unawaka hapo.
Kwa hiyo nyinyi mkawashia moto.
Mashabiki, mimi nakwambia mashabiki wa Simba wengi walikuwa wanaiona Simba yao sijui imeuza sijui nini, lakini pale palikuwa panavuka moshi, moto unawaka kweli kweli ndani pale. Na mpaka leo sasa hivi ndo kidogo huyu Benchika bado pana vuguvugu pale Simba Sports Club, lakini Benchika kaja kuituliza timu. Benchika ni kocha ambaye ameipa USM Alger kombe msimu uliopita dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Umeelewa? Kaipa kombe, kaja kashinda 2 hapa, akaenda tukaenda kumpiga kule, lakini aggregate hapa kwa Mkapa Stadium imemuinua. Ndio maana Simba Sports Club akasema sisi tunamchukua Benchika atatupeleka nchi ya ahadi. Na ndio maana unaona Benchika tangu mechi ya Kagera Sugar alionyesha ana kitu. Tangu mechi ya Kagera Sugar Benchika hapo Uhuru alionyesha mimi nina kitu cha kuipa Simba Sports Club. Hakucheza vizuri lakini kapata matokeo. Ni tofauti na Robertinho ambaye alikuwa anacheza mpira lakini hapati matokeo. Sare nyingi, timu inaadhibiwa.
Bana, Benchika huyu hapa, Gamondi huyu hapa.
Benchika balaa. Huyu kocha tusipomwangalia huyu Simba Sports Club wakamwamini, wakampa timu hii hapa, wakamwambia hii timu ya kwako, tunakupa fungu la usajili, nenda dirisha dogo kafanya usajili uiboreshe Simba Sports Club. Benchika anafanya mapinduzi makubwa kwenye Simba Sports Club na wanayanga hawataamini wakiwa na Pacome Zouzoua. Huo ndio ukweli.
Bana.
Na mimi niwaambie tu viongozi wa Yanga Sports Club, kama inawezekana tupate mshambuliaji. Simba watatuumiza, wanabaleka. Na sasa hivi kuna mtu ambaye ni nyondwa, mtu ambaye anajua kupasia nyavu, wanamuinda huko barani Afrika. Akija kwa ni mwamba Young Africans tunaanza kusinzia uwanjani tukija hapo. Na mimi niwaambie tu viongozi wa Yanga, kama inawezekana wafanye tu wanavyofanya, wapate mtu mwenye quality zaidi ya Mayele. Tuna viungo wa kutengeneza, tuna mabeki wa kuzuia, tupate yule mtu ambaye atakuwa target man wa kupasia nyavu.
Rafiki yangu tuliongea naye siku ile Levi Mwanawasa pale Ndola, tulikuwa naye hoteli tukapiga story. Ni rafiki yangu. Na sija kumsema vibaya. Ila huwa anasema kuna namna ambayo anapaswa kupunguza ili aweze kuwa bora, na wao umeona baada ya kuja Benchika, Kamari na Faridi wameweza kumreshape, kumtengeneza kuwa bora kule ambako tunataka. Angalia leo William Essomba Onana akipoteza mpira hasimami, anakuja kukaba kwenye eneo la mwisho. Yes, akipata mpira kukimbia ile Dribbling with speed, with anticipation. Yeye anaishi kwa vitendo. Angalia ile running with odds, namna ambavyo anakimbia kwa mpira kwenye press ya kushoto. Unasema wow, huyu kweli ni mchezaji ambaye ni wa kimataifa. Angalia namna ambavyo yeye huyu Ayubu Lekted ambaye nani yule Essomba Onana ambavyo leo alikuwa anaweza kutumia zile inner half space kutengeneza nafasi ile eneo ya one third ya uwanja. Leo ameitumia vizuri kuna eneo la ushambuliaji. Kamshinda Baleke. Kutoka na pesi ya kushoto, Baleke kama center striker, lakini nafasi ambazo ametengeneza Willy Essomba Onana ni nyingi kushinda Baleke. Kwa hiyo hata angemweka kwenye center striker leo pia alikuwa na faida moja kwa moja na angefunga za kutosha. Fikiria magoli ambayo amefunga Willy Essomba Onana, nimeshashuhudia miaka 15 iliyopita. Yaani magoli ambayo upo katikati ya kijiji cha watu 9 wamekumaki wewe, pressure ni kubwa, alafu unagusa mpira. Ni tendo la kugusa mpira la kufikiria upige wapi kwa wakati sahihi kwa kiwango gani, yani msukumo unazungumzia velocity, physics hiyo velocity na msukumo wa kani mzuri, mpira una nguvu kiasi gani kwenye goli. Maana yake inakuhitaji uwe na brain reaction ambayo ina fastness reaction ya hali ya juu sana. Yaani ufikirie kwa haraka sana, kwa sababu ni watu 9 wanakuja kwa haraka kukuovercome kwenye eneo ambalo wewe upo haupo comfortable. Yaani unagusa tu kamba una score. Ndio ambacho amekifanya Willy Essomba Onana. Magoli ya hali ya juu sana. Haya magoli kwa mara ya mwisho kuyaona mimi ni miaka 15 iliyopita. Katikati ya kijiji watu 9 kwenye box. Mwanaume na nusu achukua mpira ana score. What a player. Huyu ndio Willy Essomba Kylian Mbappe Onana ambaye wana Simba tulikuwa tunamhitaji kumuona, na sasa chini ya Benchika ataendelea kuwa bora zaidi.
Anaonyesha mechi ya tatu anaonyesha vizuri.
Muona Baleke?
Baleke nimemuona kama ambavyo kio changu juzi niandika kwenye page yangu ya Instagram official Mohamed_tz, nikasema Baleke una shida gani? Kama una shida Baleke, iambie uongozi wa Simba utakusaidia.
Yeah.
Kama kuna tatizo nayo ambayo inakupelekea wewe usifunge, iambie uongozi wa Simba, uambie wakusaidie ili urudi Baleke yule tunakujua.
Bora.
Baleke baada ya kusajiliwa dirisha dogo msimu uliopita, alikuja bora sana na akamaliza akiwa goli 14 mashindano yote kimataifa, ligi kuu pamoja na FA. Unakumbuka zile hat-trick zake.
Yeah.
Lakini ameanza msimu vibaya. Baleke pamoja na kula goli 7, lakini kwenye mechi 8 na hii mechi yake ya 9, maana yake amekosa chance 29.
Yeah. Yeah, kweli.
Yeah, on the spot. Tulikuwa Rev Manawasa pale Ndola. Unaona Baleke dhidi ya Power Dynamo, chance 4 on the spot na goalkeeper anakosa Baleke. Leo angalia nafasi hizi kakosa Baleke.
Tena Joni Galaxy nafasi 5.
Tumesaidiwa na nani? Na huyo winga Onana.
Yeah.
Jwaneng Galaxy nafasi 3 kakosa.
Yeah.
Wydad Casablanca nafasi 3 kakosa.
Wydad 3.
Mechi ya Yanga na Simba kakosa magoli. Mechi ya Namungo kakosa.
Mechi ya Kagera.
Mechi ya Kagera kakosa. Mechi ya Aseki kakosa.
Mechi ya Ahly.
Baleke una shida gani?
Atulize.
Kama kuna shida tuliza akili Baleke.
Au waambie uongozi wamsaidie.
Kama kuna shida yote ambayo inakupelekea usifunge, tuambie sisi wana Simba tutakusaidia.
Msaidie. Yeah.
Lakini magoli mnafunga, kama leo mmefunga mbili inawezekana isiwe.
Yeah, striker.
Sawa, lakini yeye kama striker atafunga.
Striker.
Baleke kwa leo atakiwa aondoke na hat-trick.
Anafunga winga. Yeah.
Baleke kwa mpira leo atakiwa aondoke na mpira. Baleke afunge hat-trick. Hii mechi yake ya 8.
Ya nane ndo haki.
Baleke nafasi 9, 29 amekosa. Kwa hiyo ni kufeli pakubwa kwa mshambuliaji. Baleke atakiwa upstairs psychological akae vizuri na benchi la ufundi ya Simba pamoja na management waweze kumsaidia kumtuliza IQ yake, mentality yake ikae sawa kwa level ili aweze kurejea kuna yale makali.
Tafakari.
Tunajua he is very talented man, lakini anatakiwa kubadilika ili aweze kusaidia Simba kuvuka parefu.
Eh bwana, mimi nikushukuru sana, tusubiri game ya wananchi kesho. Utakuja?
Kufanyaje? Burudani ilikuwa leo.